You. Shalom, dear friends from the nation. We welcome you to our live service ambapo tunapata kuchunguza maandiko, tupata kujua neno la kweli na neno hilo litakalo litatuweka huru. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tuchunguze maandiko na wakaribisha nyote tukapata kuzungumzia yaliyoandikwa, tujue kuhusu sikukuu hii ambayo ni sikukuu ya tarumbeta, the Feast of Trumpet, kwa Kiebrania tunaita Yom Teruah. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tunapata kuchunguza maandiko, tunajua sikukuu hii ya kwamba ilianza vipi, ilisherehekewa namna gani na ina signify what yako in our life. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tunapata kuichunguza, tujue maandiko yanasema vipi, maana hatuwezi jiongoza wenyewe. Tulipatiwa maandiko yakapata kutuongoza. Ndiposa maandiko inasema hivi katika kitabu cha Isaia 34 mstari wake ni wa 16. Inatuambia kwamba tutafute katika kitabu cha Yawe tukasome. Kwa hivyo ni kutafuta katika maandiko tukapate kujua yaliyoandikwa inasema vipi, ili tu wakati tunapoisherehekea tunajua ilisherekewa lini, ilisherekewa vipi, na kwamba tumeagizwa namna gani kuhusu sherehe hii ama sikukuu hii, na kwamba ina signify what. Ni vizuri ya kwamba tunapata kuchunguza, tunajua maandiko inasema vipi. Ndiposa maandiko katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ni 3 mstari wake ni wa 16, inatuambia kwamba kila andiko lenye pumzi ya Yawe lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili ya kwamba mtu wa Elohimu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Kwa hivyo maandiko ni ya kutuonya, ni ya kutuongoza, ni ya kutufundisha, ni ya kutuadibisha katika haki, ili ya kwamba sisi tuwe kamili. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tunapata kujua kila andiko ni pumzi ya Yawe, ni ya kutufundisha, na tukifanya hivyo ya kwamba tutakubali maandiko, tuyachunguze, tujue yanaposema vipi kuhusu hata mada yetu ya leo ambayo ni the Feast of Trumpet, yani sikukuu ya tarumbeta. Kwa hivyo kabla ya mambo yote, maandiko inatuagiza katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza ya kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hiyo ni agizo katika Timotheo wa kwanza ya kwamba kabla hatujafanya mambo yoyote tunatua dua mbele za Baba yetu Yawe. Jambo hilo maandiko mstari wake ni wa 3 katika hiyo Timotheo wa kwanza 2 inasema kwamba hili ni nzuri nalo lapendeza mbele za Yawe ambaye hutaka watu wote waokolewe na kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo ni jambo mzuri ya kwamba kabla ya mambo yote tunatua dua, tunapata kuchunguza neno la Yawe ili ya kwamba neno hili lituweke huru, ya kwamba likapata kutufundisha mapenzi na mausia ya Baba yetu na Muumba wetu Yawe. Kwa hivyo tutatua dua, baadaye tuingie katika maandiko ili tujue maneno ya Yawe. Baba yetu wa rehema, Muumba wa mbingu na nchi na ardhi na vyote vilivyomo, tunanyenyekea mbele zako siku nyingine tunakushukuru kwa ajili ya afya kutuweka tukiwa wazima, na zaidi ya yote kutuweka tukiwa na tumaini. Mbele zako tunaomba msamaha wa dhambi popote tunaweza kuwa tumekosea, ya kwamba ukatusamehe, ukatuosha na damu ya Masihi mwanao, tukapata kubalika mbele zako. Tunakushukuru kwa nafasi nyingine umetupa ili tukapata kuongea kuhusu neno lako, na kwamba wakati tunapolizungumza tunene katika kweli na katika haki. Roho wako akatuongoze ya kwamba tusinene yetu mbali yaliyoandikwa, ya kwamba ukuwe pamoja nasi sasa hadi tamati, pamoja na wasikilizaji wetu, ukatusaidia kuelewa na neno lako, katika jina kuu la Masihi Yeshua aliye Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Haleluya. Kwa hivyo tunataka kuchunguza maandiko tujue hii ilikuwa agizo lipi, maandiko inasema vipi? Je, sheria hii ilikuwa ya Musa ama ilikuwa ya Yawe? Na ya kwamba sikukuu hii je, iliwekwa kwa wana wa Israeli ama kwa watu wote? Tupate kusoma katika kitabu cha Walawi. Walawi ni 23 mstari wake ni wa kwanza.
Tupata kujua maandiko inasema vipi. 23:1 kitabu cha Walawi inasema ya kwamba kisha Yawe akanena na Moshe na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia sikukuu za Yawe. Kwa hivyo maandiko inasema sikukuu za Yawe, kwa hivyo si za mwanadamu, ni za Yawe. Hiyo ni jambo kuu na la maana tunafaa kujua ya kwamba hazikuwa za Moshe, hazikuwa za Waisraeli, zilikuwa za Yawe kwetu sisi zote. Kwa hivyo sikukuu za Yawe ambazo mtazipigia mbiu kuwa makusanyiko matakatifu ni sikukuu zangu. Kwa hivyo Yawe ndio anaambia Moshe, hizo ni sikukuu zangu, ya kwamba ni makusanyiko takatifu na ya kwamba mtazipigia mbiu kwa wakati wake. Kwa hivyo tunafaa tujue ya kwamba wakati tunaposherehekea sikukuu si za mwanadamu, ni za Yawe, na ni Yawe ametuagiza ya kwamba tukapate kuzisherehekea. Lakini tunataka tuingie direct kwa sikukuu ambayo tunaitazamia siku ya leo, ambayo ni sikukuu ya tarumbeta. Katika kitabu hicho hicho, kitabu cha Walawi 23 mstari wake ni kuanzia 23. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika 23:23. Inasema hivi: kisha Yawe akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kutakuwa na kustarehe kabisa, ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu. Kwanza katika maandiko tumeambiwa ilikuwa inasherekewa siku ya kwanza ya mwezi, mwezi wa saba. Kwa hivyo katika mwezi wa saba ambao unaoitwa Ethanim ama Tishrei, mwezi wa saba siku ya kwanza, kwa hivyo at the new moon ama mwandamo wa mwezi, hapo ndipo sherehe hii ama sikukuu hii ilikuwa inapoendelea katika siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Tukaambiwa kwamba katika siku hiyo kutakuwa na kustarehe kabisa, na zaidi yaambiwa kwamba ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu na siku, na tena ni kusanyiko takatifu. Kwa hivyo katika siku hii ni kusanyiko takatifu, na ya kwamba ni sikukuu ya kuzipiga baragumu. Maandiko katika mstari wa 25 inasema kwamba msifanye kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtasongeza sadaka kwa Yawe kwa njia ya moto. Kwa hivyo ilikuwa ni kusanyiko takatifu ambao walikuwa imeagizwa kwamba kusifanywe kazi yoyote ya utumishi. Kwa hivyo ilikuwa kusanyiko takatifu, watu walikuwa wakipiga tarumbeta, na ya kwamba ilikuwa ya kwamba ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, na ilifanyika katika mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi huo. Wacha tuone ni dhabihu zipi zilizotolewa katika sikukuu hii ambayo ni sikukuu ya tarumbeta. Katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 29 kuanzia mstari wake ni wa kwanza, tupate kujua ni dhabihu zipi zilizofanyika katika sikukuu hii. Kitabu cha Hesabu 29 kuanzia mstari wake ni wa kwanza, inasema hivi: tena mwezi wa saba. Kwa hivyo ni sikukuu iliyofanyika katika mwezi wa saba. Inasema tena mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, mtakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu. Kwa hivyo sikukuu hii ilifanyika katika mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, ambayo maandiko inasema mtakuwa na kusanyiko takatifu. Kwa hivyo katika siku ya kwanza ya mwezi huo kutakuwa na kusanyiko takatifu. Ni mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi. Inasema hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Kwa hivyo tuliagizwa kwamba hakutakuwa na kazi yoyote ya utumishi, ya kwamba ni sikukuu ya Yawe. Inasema mstari wake wa pili, na ninyi mtasongeza sadaka ya kuteketezwa kuwa harufu ya kupendeza kwa Yawe. Kwa hivyo dhabihu iliyofanywa ya kwamba katika sikukuu hii kulikuwa na sadaka ya kuteketezwa. Maandiko inasema hivi, itakuwa ni harufu ya kupendeza kwa Yawe. Inasema ng'ombe mume mdogo mmoja na kondoo mume mmoja na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu saba, pamoja na sadaka ya unga mwembamba uliochanganywa na mafuta.
Sehemu ya 13 kwa ng'ombe, sehemu ya 12 kwa kondoo mume, na sehemu ya 11 kila mwanakondoo wa wale wanakondoo saba, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu. Zaidi ya hiyo, sadaka ya kuteketezwa ya kuandama mwezi na sadaka yake ya unga, na hiyo sadaka ya kuteketezwa siku zote, na sadaka yake ya unga na sadaka ya vinywaji kama iliyoamriwa kuwa harufu ya kupendeza na ya kwa harufu, sadaka iliyosongezwa kwa Yawe kwa moto. Kwa hivyo kulikuwa na sadaka zilizotolewa, ambazo zilizotolewa ilikuwa ya kwamba dhabihu moja kulikuwa na sadaka ambayo ni ya kuteketezwa na ya kwamba inaitwa burnt offering, na ingine ilikuwa sadaka ni ya dhambi, sadaka ya dhambi ama sin offering. Kulitolewa sadaka hizi mbili katika sikukuu hii. Inaonekana ya kwamba kulitolewa ya kwamba ikaenda wakaletwa wanyama na ya kwamba ukafanywa a burnt offering na ukafanywa a sin offering. Kwa hivyo katika sikukuu hii, hizi ndizo dhabihu zilizofanywa. Dhabihu ya kwanza ilikuwa ya kuteketezwa na ya pili ilikuwa ya dhambi. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba inatuita hata sisi ya kwamba tukapate kujisafisha, ya kwamba wakati tunapojua ya kwamba tunapomtazamia Mwokozi wetu tuwe wasafi, ya kwamba tuwe tumejisikia tunajitakasa kila wakati, ili ya kwamba Mwokozi wetu atakaporudi atupate ya kwamba ni watu tumemgoja kwa kweli na kwa haki, ya kwamba tuwe watu wasafi katika maisha yetu. Tuone ya kwamba katika sikukuu hii siku za Nehemia, wakati Ezra alipokuwa kuhani, maandiko inasema vipi katika kitabu ni cha Nehemia 8. Tuone sikukuu hii ilitajwa katika kitabu cha Nehemia, ni nini kilichoendelea katika Nehemia 8. Tutasoma kuanzia mstari wake ni wa pili. Nehemia 8 kuanzia mstari wa pili, maandiko inasema hivi: naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Kwa hivyo ilikuwa kunaonekana ya kwamba ilikuwa siku ya kwanza na ilikuwa ni mwezi wa saba. Maandiko yanasema vipi? Tujue ni nini kiliendelea katika siku ya kwanza ya mwezi huu wa saba. Maandiko yanasema akasoma humo mbele ya uwanja. Nitakimbia mstari wake ni wa 5. Inasema Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote. Kwa hivyo ni Ezra ambaye alikuwa kuhani akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote. Na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Kwa hivyo kitabu cha Torati kilipata kufunguliwa, na ya kwamba wakati anapokifungua maandiko yalisema watu wote walisimama kwa ajili ya heshima ya Torati. Inasema hivi: Ezra akamhimidi Yawe Elohimu Mwenyezi, nao watu wote wakaitika amen, amen, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainamisha vichwa wakamsujudu Yawe kifudifudi. Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shebathia na Hodia na Maaseya na Kelita na Azaria na Yozabadi na Hanani na Pelaya, nao ni Walawi. Kwa hivyo kunatajwa watu ambao ni walikuwa Walawi, wakafahamishwa watu Torati. Kwa hivyo wakapata kuelezea watu kuhusu ile Torati. Maandiko inasema nao watu wakasimama mahali pao, nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Elohimu. Kwa hivyo nao watu wakapata kusoma ile Torati ambayo ni ya Yawe kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake hata wakayafahamu yaliyosomwa. Kwa hivyo ni kitu iliposomwa na watu wakafuatilia na wakapata kueleza hata maana yake. Ilikuwa katika siku ya kwanza ya mwezi wa saba, ambao kulikuwa na sikukuu iliyosherekewa ambayo ni sikukuu ya tarumbeta. Kwa hivyo tunapata kuona katika siku hii watu walisomewa sheria, walisomewa Torati na wakapata kuelezewa, wakapata kuelewa.
Lakini baadaye maandiko inasema mstari wake ni wa 9, kitabu cha Nehemia 8. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha na Ezra kuhani mwandishi na Walawi waliowafundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Yawe. Kwa hivyo siku ya kwanza ya mwezi wa 7 maandiko inasema ni takatifu kwa Yawe. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tunajua ilikuwa siku takatifu kwa Yawe na ya kwamba watu walipata kusomewa sheria na torati yote. Maandiko inasema hivi, ni siku takatifu kwa Yawe Elohimu wenu, msiomboleze wala msilie. Kwa hivyo ni siku waliambiwa kwamba wasipate kuomboleza, wasiomboleze, ni siku takatifu kwa Yawe. Wanaambiwa vipi? Maana watu wote walilia. Kwa hivyo baada ya kuelezewa ile torati yote, watu walipata kulia, lakini waliambiwa kwamba si siku ya kuomboleza, si siku ya kulia. Walipoyasikia maneno ya torati, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu. Kwa hivyo haikuwa siku ya kilio ama siku ya maombolezo kama vile walivyoomboleza. Waliambiwa kwamba waenda wakule kilichonona na ya kwamba wakanywe kilicho kitamu. Kwa hivyo ni siku ya kwamba ilikuwa ni siku ya sherehe ambayo watu walipata kusherehekea na kula kilichonona na kwamba kunywa kilicho kitamu. Maandiko inasema tena, mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Mwenyezi wetu, wala msihuzunike. Kwa hivyo tunapoisherehekea, si hata kwetu sisi, tunakumbuka hata wale ambao hawana, tunawaita pia, tunasherehekea kwa pamoja, maana tunaambiwa kwamba si kwetu sisi, hata na wao tukapata kuwakumbuka ya kwamba si siku ya huzuni, ni siku ya kufurahia, ya kusherehekea na hata nakula kilichonena. Na pia tunajikumbusha ya kwamba maneno ya Yawe, torati ya Yawe, tukisha kuendelea zaidi tutajua na zaidi yaliyoandikwa katika maandiko. Inasema ya kwamba nao watu wote wakaenda zao na kula na kunywa na kupelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wamefahamu maneno yale waliohubiriwa. Kwa hivyo inaonekana watu hawa baada ya kuhubiriwa walipata kuyafahamu na wakaenda wakasherehekea, na ya kwamba wakakumbuka hata na wengine, wakasherehekea sikukuu hii pamoja na wengine, na ya kwamba kwa sababu walifahamu yote walipata kuhubiriwa. Kwa hivyo haikuwa sikukuu ya huzuni, watu wanapata kujifunza neno la Yawe, kujifunza mausia ya Yawe, maagizo ya Yawe, sheria ya Yawe, kusherehekea, kula kilichonona na kunywa kilicho kitamu, na pia na kuwakumbuka na wengine. Hivyo ndio tunaonekana ya kwamba katika siku zile za Nehemia na ya kwamba Ezra alipokuwa kuhani ndivyo kulivyokuwa. Ukisoma hata katika kitabu cha Ezra, Ezra ni 3, pale mstari wake ni wa 6. Tuone maandiko inasema vipi kuhusu sikukuu hii. 3 mstari wake ni wa 6, maandiko inasema tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7 walianza kumtolea Yawe sadaka ya kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu wa Yawe ulikuwa haujawekwa bado. Kwa hivyo inaonekana hata siku zile watu walikuwa wakikumbuka sikukuu hii, ingawa haijatajwa direct ni sikukuu, lakini imeonekana ya kwamba ilikuwa katika mwezi wa 7 siku ya kwanza, na watu walitoa dhabihu ya kuteketezwa kama vile tulivyosoma ya kwamba kulitolewa dhabihu ya kuteketezwa na ingine ambao ilikuwa ni ya dhambi ama sin offering, na hiyo ingine ni ya burnt offering. Kwa hivyo ni sikukuu hiyo, dhabihu zinatolewa, watu wanapata kujifunza neno la Yawe, watu wanapata kusherehekea na pia na kuwakumbuka na wengine. Hivyo ndivyo sikukuu hii ilivyokuwa, ilivyofanywa, ilivyotukia katika siku zile. Lakini sasa maandiko, wakati tunaposoma sikukuu hii inatukumbusha sana, ilikuwa sikukuu ya kupiga baragumu. Inatukumbusha ya kwamba Yeshua mwenyewe atakuja na ya kwamba atashuka pamoja na mwaliko. Inatuonesha ya kwamba siku ile Yeshua ama Mwokozi wetu atakaporudi, na siku ile ambayo tunaweza itazamia pamoja na baragumu ama na tarumbeta. Inasoma katika kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza. Kitabu cha Wathesalonike ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 16. Tuone maandiko inasema vipi sikukuu hii ya kwamba wakati tunapoisherehekea inatukumbusha nini, inatusaidia nini, ya kwamba tukapata kuwa tumejisikia wakati wote. Katika kitabu cha Wathesalonike ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 16 inasema hivi: kwa sababu Yeshua mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Yawe. Kwa hivyo Yeshua mwenyewe maandiko inasema atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Yawe. Kwa hivyo inatuonesha siku ile ambayo Mwokozi wetu atakaporudi, ya kwamba pamoja na mwaliko na kwamba na parapanda ya Yawe. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tunapata, inatuhimiza kwamba tukae tukiwa tumejisikia, ya kwamba tukae tukiwa tumefua nguo zetu za ndani, ili ya kwamba wakati Mwokozi wetu atakaporudi atapata ya kwamba tukiwa tunamngojea, wakati tukiwa tunajua ya kwamba tunatumaini ndani yake, ya kwamba atapata kuna imani duniani, ya kwamba mimi na wewe ni zaidi ya kwamba tukapate kuwa wasafi, kujitakaza, kufuata njia zake na mapenzi yake, ili ya kwamba siku ile hiyo baragumu itakayopigwa wakati Mwokozi wetu atakapodhihirishwa hewani, tuwe wa kutamalaki pamoja na wewe, tuwe wa kumlaki hewani. Maandiko inasema siku ile baada Yeshua taruka na parapanda ya Yawe, inasema kwamba nao waliokufa katika Masihi watafufuliwa kwanza. Pia inaonyeshana katika siku ile baragumu itakayopigwa ya kwamba wale waliolala ndani ya Masihi Yeshua ya kwamba watakapata kufufuliwa. Kwa hivyo katika ile siku kuu ya baragumu inaonyeshana ya kwamba katika siku ile tarumbeta kuu itakayopigwa ya kwamba walio hai, waliomwamini, waliolala, waliomwamini Masihi Yeshua ya kwamba watapata kufufuliwa kwanza. Kwa hivyo kutakuwa na ufufuo katika ile siku ya mwisho ya tarumbeta ya mwisho Mwokozi wetu atakapodhihirishwa. Inasema ya kwamba kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Yeshua hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye milele. Kwa hivyo inaonyesha kwamba wale waliolala ndani ya Masihi Yeshua pamoja na sisi ambao tutakaokuwa hai wakati Mwokozi wetu atakapodhihirishwa pamoja na parapanda na ile trumpet itakapopigwa siku ile ya mwisho, inaonyeshana kwamba kutakuwa na ufufuo wa wale waliomwamini. Ndiposa ndugu yangu, kwanza tunahimizwa ya kwamba tukae tukiwa tumejisikia kila wakati, tuwe kama wale wanawake watano walio na hekima, walioweka akiba ya mafuta, walipata ile ya kwamba ile mume wa harusi alipowadia aliwapata wakiwa tayari. Vivyo hivyo na sisi tuwe tayari kumngojea Mwokozi wetu, ili katika siku ile parapanda ya mwisho itakayopigwa, ya kwamba Mwokozi wetu atapata kuna imani na ya kwamba kunao walio tayari kwa kumngojea kwa kurudi kwake mara ya pili. Ndio unaona katika kitabu cha Wakorintho ni wa kwanza 15. Maandiko katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake ni wa 52. Tusome tujue ni nini maandiko inasema hivi. Katika mstari wa 52 inasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua. Kwa hivyo kwa dakika moja kufumba, in a twinkling of an eye, yani kufumba na kufumbua. Maandiko inasema wakati wa parapanda ya mwisho. Kwa hivyo in that last day of trumpet, ile katika ile parapanda ya mwisho, maandiko inasema maana parapanda italia. Kwa hivyo siku hiyo parapanda italia, siku ile ya mwisho, wakati Mwokozi wetu atakapodhihirishwa, maandiko inasema na wafu watafufuliwa. Kwa hivyo siku hiyo kutakuwa na ufufuo wa wafu, lakini si wote wale waliomwamini Yeshua. Kwa hivyo ndio maana tunaingizwa tukawa tukiwa tumejisikia ya kwamba ili ya kwamba Yeshua atakapodhihirishwa, inasema kwamba wasiwe na uharibifu nasi tutabadilika tena, maana sharti uharibikao uvae kutoharibika na huu wa kufa uvae kutokufa. Kwa hivyo Kutakuwa na huu mwili wa kufa, ya kwamba tutakapata kubadilishiwa mwili huu ambao unaoharibika tukavae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa ya kwamba mauti imemezwa kwa kushinda. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tujisikie ya kwamba ili wakati huo utakapofika, hata sisi tuwe mmoja wa wale ambao watakaovaa kutokuharibika, ule mwili wa kutokufa, yaani tutakuwa pamoja na Mwokozi wetu siku ile parapanda ya mwisho itakapolia. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tukae tukiwa tumejisikia ili ya kwamba sikukuu hii ya kwamba wakati tunapoisherehekea tunakumbuka ya kwamba Mwokozi wetu kweli bado anarudi, ya kwamba bado kitambo kidogo tunaishi katika siku za mwisho, na ya kwamba Mwokozi wetu anarudi, na ya kwamba wakati atakaporudi, je, atapata ya kwamba wewe umemngojea ama kama wewe uko tayari? Jiweke tayari kuwa kila wakati, vaa silaha zote za vita ili ukapate kuzishinda hila zote za yule mwovu, ili ya kwamba tukapate kusimama katika kweli, na hiyo kweli ikapata kutuweka huru. Mwokozi wetu atupate tukiwe kuna imani katika dunia hii, mimi na wewe tukapata kudhihirishwa pamoja na Mwokozi wetu mbele zake, na kwamba tukiwe tumeshinda njia za dunia hii. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba ndugu yako ukae ukiwa umejisikia. Maandiko inatuhimiza hivi katika kitabu cha Wathesalonike ni wa kwanza 5, mstari wake ni wa kuanzia wa pili. Wathesalonike wa kwanza 5:5 kuanzia mstari wake ni wa pili, maandiko inasema, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Yawe yaja kama mwivi ajavyo usiku. Kwa hivyo siku ile maandiko inasema tunajua ya kwamba inakuja kama vile mwizi ajavyo usiku. Kwa hivyo haujui atakuja wakati gani, vile vile hatujui siku ile itakuja lini, lakini tunajua dalili ya siku za mwisho. Lakini inatuhimiza vipi? Kwa hivyo wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hataokolewa. Bali ninyi ndugu hammo gizani. Maandiko mstari wake ni wa 4 inasema, ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa hivyo sisi maandiko inasema hatuko gizani, ya kwamba siku ile itupate kama vile mwivi ama vile mwizi anavyokuja, anakupata kwa ghafla. Kwa hivyo inafai tu inapokuja inatupata kwamba tuko tayari, tumemngojea Mwokozi tu katika siku ile. Sisi ndugu, maandiko inatuhimiza kwamba hatuko gizani, ya kwamba siku ile tu ikatupata hivyo ghafla. Maandiko katika mstari wa 5 inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Kwa hivyo sisi we are the sons of light, ya kwamba tuko wana wa nuru, watoto wa nuru. Inasema wala si wa giza. Inasema wala na wa mchana, sisi si watu wa usiku wala wa giza. Sisi hatuko gizani na sisi si watu wa usiku. Basi tusilale usingizi kama wengine. Hilo ndio himizo maandiko inatuhimiza ya kwamba tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Kwa hivyo maandiko inatuambia kwamba tukeshe na zaidi ya yote tuwe na kiasi. Kwa hivyo ndugu zangu, tupate kukesha, tuwe tayari wakati tunaposherehekea sikukuu hii. Inatukumbusha zaidi sana Mwokozi wetu anarudi, na ya kwamba anataka kupata ya kwamba watu wako hai wanaokesha, watakuta watu ambao wamemngojea kwa kina. Maana ni kweli Mwokozi wetu atarudi pamoja na mwaliko, na parapanda ya Yawe italia wakati atakapodhihirishwa hewani, ya kwamba je, wewe utakuwa mmoja wa kumlaki Yeshua hewani? Kwa hivyo unapojiuliza swali hilo, kaa kwa kukesha, kaa kwa kusimama imara katika imani, katika neno la Yawe. Zaidi sana tupate kuzungumza, kuchunguza maandiko ili ya kwamba tukapata kujua mapenzi ya Yawe kama yalivyo. Wakati mnapofanya hivyo, Baba yetu Yawe atapata kuwabariki. Kwa hivyo mbarikiwe na Yawe katika jina kuu la Masihi Yeshua aliye Mwokozi wetu. Naona ambao umetune mpate kubarikiwa kwa kuwa pamoja nami. Tunatoa dua tupate kumaliza.
Baba wa rehema, katika jina kuu la Masihi Yashua, tunanyenyekea mbele zako kwa sababu umekuwa pamoja nasi kama vile tulivyokusihi ya kwamba utuongoze, ukuwe pamoja nasi mwanzo hadi tamati. Sifa na shukrani zikurudie. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza hadi wakati huu tumemalizia. Tumepata kujifunza neno lako, tumepata kujua sikukuu yako, tumeona ya kwamba ilifanyika katika mwezi wa saba na ya kwamba inatukumbusha ya kwamba katika sikukuu ya mwisho, wakati tarumbeta mwisho itakapopigwa, wakati Mwokozi wetu atakapodhihirishwa hewani, ya kwamba zaidi ya yote tunaomba ya kwamba ukatusaidia kuwa tumejisafisha, ya kwamba ukatusaidia kukaa tukiwa tunakesha, ya kwamba wakati Mwokozi wetu atakapodhihirishwa akatupata tuwe tayari na tunamngojea zaidi na zaidi. Tusaidie kufua nguo zetu, ya kwamba tuwe watu wasafi, watu wa haki, wanaopenda njia zako, wanaopenda kufuata yaliyo mapenzi yako, maagizo yako na mahusia yako. Katika jina kuu la Masihi Yeshua, bariki kila mmoja wetu, tuongoze na tulinde. Zaidi ya yote mapenzi yako yakapata kutumia, katika jina kuu la Masihi Yeshua aliye Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Haleluya, amen. Kwa hivyo Baba yetu apate kuwabariki na awaneemishe hadi siku nyingine. Yawe.